Nafasi sasa tupanuke na tuweze kustawi. Naomba Mungu akupee kisima cha Rehoboth. Ndio akasema hiyo kisima itaitwa Rehoboth kwa maana Mungu amewapatia amani. Na sasa nafasi ya kupanuka imefika. Inawezekana kwamba kuna vitu nyingi umefanya. Ukifanya inaenda baya. Ukifanya inaenda kombo. Ukifanya unanyang'anywa. Ukipata unapoteza. Lakini sasa ninaita neema ya Mungu katika maisha yako kwamba ile sasa utaenda kufanya itaenda through katika jina la Yesu. Haleluya. Kufikiria. Ule Mungu alifikiria huyo pastor wangu, rafiki yangu, bado anakufikiria wewe. Kuna roho inakwambia uliwachiliwa, ulisahaulika, lakini huyo roho si wa Mungu. Huyo ni roho wa shetani. Roho wa Mungu anasema Mungu anakujua. Sijui nihubiri na Kikamba ama nihubiri na Kiswahili ama nihubiri Kikuyu. Bwana asifiwe sana. Mungu anafanya nini? Anakufikiria. Kunaweza kuwa kunaenda hivi. Maisha yako inacheza namna hii. Ni kama inazama, ni kama izami. Ni kama inazama, ni kama inainuka. Lakini nimekuja kukuambia Mungu anakufikiria. Na kama vile alifikiria Isaka wakati anateswa na Wafilisti, ilikaa ni kama Mungu hayuko karibu na yeye. Lakini kumbe bado Mungu anahusika. Anamwambia tu wewe usikufe moyo, chimba kisima ingine. Wakachukua hiyo. Walipochukua akamwambia chimba ingine bado. Na wakati walitoka na kumnyang'anya wakamwambia, ah, huyu ni mjinga, hata asikiangi. Hata ukimnyang'anya bado anachimba ingine. Haleluya. Watu wale ambao hawachoki wataona Mungu. Mimi nimekataa kuchoka. Nimekataa kukata tamaa. Hata wakati mambo inakaa giza namna hii, bado ninaamini Mungu ako upande wangu. Isaac hakukata tamaa. Kulikuwa na setbacks za kutosha, lakini Mungu bado alikuwa upande wake. Hebu tusome ya mwisho, mstari wa 26 mpaka 28. Mungu ako pamoja nawe. Ni wamekuja kutafuta amani, wamekuja kufanya treaty. Ehe, wacha tusome tena. Nasi tukasema na tuwapiane, hata tukubaliane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe. Hawa ndio walikuwa wanachukua visima zake. Hawa ndio walikuwa wanampea pressure. Lakini wamegundua huyu mtu ako na Mungu. Hata mkimdhulumu aishi, hata mkimnyang'anya azami, bado anainuka. So unajua wanasema kama uwezani nao ungana nao, kama wawezi ungana nao. If you can't beat them, join them. Sasa wameamua kufanya hivyo. Tumekupiga Isaka, tumekusumbua, tumekutatiza, lakini wewe ushindwi. Kwa hiyo tumekuja tuungane na wewe, angalau kupitia kwa hii uhusiano hata sisi tufaidike. Kuna watu walikukataa sababu hauna kitu, kwa sababu umesota, lakini Mungu atakusaidia na watarudi. Watarudi na waseme tumeona Mungu ako pamoja na wewe. Mama Maura, watasema tumegundua wewe hauwezi kumalizwa. Kwa hiyo tumeona tukuje tuungane na wewe pesa. Tukue sehemu yako tu, tukule kule hiyo vitu ambavyo Mungu anakubariki nayo, na pia tuweke ile yetu pamoja, tufanye ushirika. Hii ni mzuri. Ikanikumbusha wakati mmoja nilikuwa naishi hapa Lang'ata na kazi yangu ikaisha. Si haikuwa kazi kubwa, lakini ilinifaa kwa wakati huo. Nilipopoteza kazi, nilipoteza pia marafiki. Wanaendanga pamoja. Siku ile utakuta huna kitu.